Kuna hii siku nimekuwa mimi na mwenzangu tumetoka maeneo kupiga mtindi. Tulipokaribia mahali naishi, nikashuka ndio niende zangu nyumbani. Huyu mwenzangu naye kawasha gari lake akasepa zake. Ilikuwa ni kama mwendo wa saa 6 hivi usiku. Mi nikavuka njia, lakini nikaona upande nilotoka kuna polisi. Na hapo karibu na hao polisi palikuwa na watu ambao walikuwa wameketi kwenye mchanga hapo ardhini. Mimi nikajitia hamnazo na kuendelea na safari yangu pole pole tu bila wasiwasi. Polisi wawili wakanifuata. Nikasema sasa hapa hamna cha wasiwasi, hamna cha hofu. Wakaja wakanisimamisha, tukasalimiana, tukapiga piga story hapo kama dakika 2 hivyo. Akaniambia tuvuke ile ng'ambo nyingine twende tukazungumze wapi huko. Ile ng'ambo nyingine ndo kuna wenzao. So tukavuka tukaenda. Wakaniambia keti kama wenzako. Nikamwambia mimi siketi, maana hawa si wenzangu, siwajui mimi. Tukabishana bishana hapo kidogo, nikamwambia kijana, hebu toa ID. Nikamwambia ID nilisahau kwa nyumba. Nikamwambia kwenye mkoba nilokuwa natumia mchana ndo hapo hapo nilikuwa nimeweka ID na nikasahau hapo wakati natoka, manake nilitoka ghafla tu na sikuwa nimepanga kama natoka usiku. Wakaona sasa hapa tumepata kijana mang'aa hapa, lazima tutakula kitu. Polisi mmoja akaja akaniuliza, na wewe kwenu ni wapi? Nikamwambia kwetu ni huku huku, mimi ni Mkenya kama nyinyi tu. Akaniambia hapana, hakuna mtu wa mlima huwa anatumia neno mkoba. Nikamuuliza sasa, siki ni Kiswahili tu na kila mtu hapa amesoma Kiswahili, maana hata saa hii tunawasiliana tukitumia nini? Lugha ya Kiswahili. Ni vile tu changu kidogo mbakisha cha kuomba maji. Kiswahili kidogo cha kuomba maji. Tukabishana bishana hapo sababu sina ID. Hawa jamaa walikuwa wameketi hapo wanaambiwa toa ID. Ukishatoa ID wanaona ID, wewe unaachiliwa. Ukishatoa ID wanaona ID, wewe unaachiliwa. Sasa mimi wanabaki mimi hapo sina ID. Alafu nimetumia, wanasema nimetumia neno mkoba, kana kwamba kutumia neno mkoba ni hatia hapa Kenya. Sasa wakaniambia sasa wewe tunaenda nawe mpaka station. Nikamwambia hamna, mimi siendi. Mimi naambia majina yangu mimi ni fulani fulani. Kwanza huyu hapa huyu alikuwa mwanamke polisi hapo, ama polisi wa kike hapo. Nikamwambia kwanza huyu ananijua na namjua. Najua mpaka kazi ambayo nafanya, kwa hiyo mimi kituoni sifiki. Tukabishana bishana hapo kwa muda. Sasa huyu jamaa akaja tena, yule wa mkoba yule akauliza, na wewe neno mkoba hapa sio watu wengi wanatumia hilo neno, iweje tu unalitumia kirahisi rahisi tu? Kaambia si bwana, si ni Kiswahili tu. Tuling'ang'ana, lakini mwisho wa siku aliniachilia. Lakini nakwambia, yani hiyo siku ni kama ambaye ningefungwa tu kwa sababu ya kuongea hichi hichi tu Kiswahili changu cha kuomba maji.